Insights. Leo nawapeleka nchini India leo. Oh yeah, na nchini India nawakutanisha na moja ya watu ambao ni muhimu sana kwenye kiwanda cha filamu nchini India kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Namzungumzia Karan Johar. Huyu jamaa miaka ya 90 ni binadamu wa Kihindi ambaye alitaka kuja kubadilisha mtiririko wa filamu za Kihindi. Of course filamu hizi zilikuwa zinafanya vizuri na zilikuwa zina mapenzi, lakini hayakuwa kwa 100%. Ilikuwa ni mapenzi na vurugu kidogo. Lakini Karan Johar akahitaji kuja na filamu ambazo zitakuwa zina mapenzi kwa 100%. Yaani ukiona vurugu kwenye filamu zake basi ziwe ni vurugu za kimapenzi. Ukiona ugomvi pia huo ni ugomvi wa kimapenzi. Na hapo sasa ndo akaja na idea ya filamu ya Kuch Kuch Hota Hai. Hii idea baada ya kuipata akaipeleka kwa baba yake Mzee Yash Johar, kisha akamwambia mzee, tunafanyaje? Baba yake alikuwa anamiliki kampuni ya kuzalishia filamu inaitwa Dharma Production. So mzee akaichukua akaiboresha, kisha akawafuata washikaji ambao walikuwa wanachipukia na kufanya vizuri sana kwenye filamu za Kihindi, Sharukh Khan, Salman Khan na bibie Kajol. Kisha akawapatia kolabo watu wengine, wakaingia location kushuti mwaka 97 na 98, mzigo ukawa tayari umeshaingia sokoni. Watu wengi hawakudhani kama filamu hii ya Kuch Kuch Hota Hai labda kama ingeweza kufanya vizuri, lakini trust me, baada ya filamu hii au mzigo huu kuingia sokoni, filamu hii iliingia kwenye orodha ya filamu chache za Kihindi ambazo zimewahi kuuza zaidi kuliko filamu zote za Kihindi kipindi kile. Ilifikisha mauzo ya dola za Kimarekani milioni 15, zaidi ya bilioni 34 za Kitanzania. Imagine. Hakuna waandaji wa tuzo ambao waliipisha hii filamu bila kuipatia heshima. Kila goti lilipigwa nchini India kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai. Na haikuwa India tu, hata nje ya India filamu hii ilikubalika sana mzee wangu. Nchini Afrika ya Kusini kwa zaidi ya miaka 23 iliyopita hakuna filamu ya Kihindi ambayo imewahi kufanya vizuri na kuuza zaidi ya filamu ya Kuch Kuch Hota Hai. Nchini Indonesia unaambiwa ilipigwa kura kutafuta ni filamu gani ya kimapenzi ambayo ni bora kuliko filamu zote. Kuch Kuch Hota Hai ikawa ni filamu namba 1 kuwahi kutengenezwa na binadamu yenye mahadhi ya mapenzi kuliko filamu zote, ikiacha nyuma filamu ya Titanic. Siko nchi nyingine nyingi sana. Na nje ya India filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ikawa ni filamu ya kwanza kuuza zaidi nje ya India, ikifikisha mauzo ya dola za Kimarekani milioni 6, zaidi ya bilioni 13 za Kitanzania. Yako mengi mno ambayo naamini hukuwahi kuyajua wala kuyasikia kuhusiana na filamu hii ya Kuch Kuch Hota Hai. Niko hapa kufahamisha. Karibu sana, na hii ni episode ya 8 ya Insights. Mimi naitwa the one and only Rahul Panga Panga Junior. Kama kawaida kwenye kamera ni Double Pivot Directors Herman pamoja na Nikki. Yeah, photo. Insights. Kuna hichi kitu naamini watu wengi sana ambao ni wahafidhina wa filamu huenda walikuwa wakijui kabisa kutoka kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai. Unaambiwa ilibaki kidogo sana tungemuona mtu mzima Ajay Devgan pamoja na Aishwarya Bachchan kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai. Imagine kama wawili hawa wangeigiza mule ndani ingekuwaje? Story iko hivi. Mwandaaji wa filamu hii ndugu Karan Johar, moja ya watu wa mwanzo mwanzo kabisa kuwa character kwenye filamu hii alikuwa ni Sharukh Khan pamoja na Kajol. Of course wawili hawa waliwaona kupitia filamu ya Dilwale. So akawaambia nikitoa filamu yangu ya kwanza tu nyinyi wawili nitawashirikisha. So ilipokuja tu idea, Sharukh Khan na Kajol wakawa ni watu wa kwanza yeye kuweza kuwachukua, na hivyo ndivyo ambavyo Sharukh Khan na Kajol walivyo grab their roles kama Anjali pamoja na Rahul Khanna. Nafasi ambayo ilibaki wazi ni nafasi ya Aman Mehra pamoja na nafasi ya Tina. Kwa hiyo producer huyu jamaa, watu ambao waliwawaza hasa hasa kwenye nafasi ya Aman Mehra ilikuwa ni Ajay Vishal Devgan. So akampigia simu bwana Ajay, njoo tufanye mchongo. Ajay unaambiwa alikubali, lakini baadaye akaja akakataa. Watu wengi hawajui ni kwa nini Ajay alikataa. Ajay unaambiwa sababu za chini chini ukataa kuigiza hii filamu ni wivu wa kimapenzi. Kwa sababu gani? Kajol alikuwa ni mchumba wake na anaigiza kwenye hii filamu, na kipindi kile kwa kuna tetesi kwamba Kajol anapita nduki nduki chini kwa chini na Sharukh Khan, kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. So Ajay alipata hizo taarifa na akawa anaumia sana. So alipata deal la kuigiza kwenye hii filamu, akaambiwa kwenye hii Filamu pia mbaya wako Sharukh Khan yupo, akaona da inakuwaje. Alafu bahati mbaya pia akaambiwa kwenye hii filamu mwishoni Sharukh Khan atakuzidi kete kwa mkeo Kajol. Akaona mnaniambiaje? Ni akaamua kupiga chini hii filamu na akagoma kuigiza. Kukabidi producer wa filamu hii amtafute mtu mwingine, nafasi ikaenda kwa Saif Ali Khan, na yeye pia akazingua. Kisha Salman Khan akasikia kuna nafasi iko wazi kwenye Kuch Kuch Hota Hai, yeye akawatafuta na wakakubaliana, nafasi ya Aman Mehra ikawa imeenda kwa Salman Khan. Ikabaki nafasi ya Tina, right? Hii nafasi, mtu wa kwanza ambaye alipewa hii nafasi alikuwa ni bibie mrembo wa dunia mwaka 2000, Aishwarya Bachchan. Hata kipindi hicho hata bado hajafunga ndoa na bwana wake mtoto wa mzee Bachchan. So akakataa naye kuigiza kwenye hii filamu. Kwa ikabidi watafute watu wengine, nafasi ikawa ngumu. Sharukh Khan akapendekeza apewe nafasi binti mdogo ambaye alikuwa na kama miaka 18 hivi, anaitwa Rani Mukherjee. Hakuna hata mtu ambaye alikuwa anamjua. So akaaminiwa, then akapewa nafasi, akafanya wonders. Lakini unaambiwa kama isingekuwa yote haya, tungemuona Ajay Devgn na Aishwarya Bachchan kwenye Kuch Kuch Hota Hai. Imagine then ingekuwaje? Insights. Kuna kitu ambacho kilitokea wakati wa kuandaa filamu ya Kuch Kuch Hota Hai na kina pande mbili. Kina upande kinasikitisha sana, lakini kina upande kinafurahisha kinoma. Nitakupatia historia. Wakati wa kushuti filamu ya Kuch Kuch Hota Hai, ile sehemu ya songi la Ye Ladki Hai Deewana, kuna sehemu moja nadhani ulicheki wako kama kwenye beach hivi na baiskeli, Kajol pamoja na Sharukh Khan wana shoot, I mean wanaimba kwa pamoja. Ile sehemu wakati wa kushoot ile ilikuwa na dhahama kubwa sana. Kajol alipata ajali mbaya sana ya baiskeli, ajali ambayo ilimfanya apoteze fahamu kwa muda, na team production ya filamu Kuch Kuch Hota Hai wakawa wamedhani huenda labda amepoteza uhai kwa sababu hakuwa anaongea wala na hema kwa muda kidogo. Ilikuwaje? Wakati wanashoot kuna sehemu inabidi drive baiskeli hivi, akawa ameteleza na amepigisha vibaya sana uso chini, kwa akawa ameenda kabisa mtu ambaye hajielewi na kabisa hakuwa ana ufahamu. Hii ni sehemu ambayo kiukweli inahuzunisha kinoma, lakini upande wa pili inafurahisha. Inafurahishaje? Alipozinduka Kajol baada ya kuwa amepoteza fahamu baada ya ile ajali, unaambiwa alisahau kila kitu, hakuwa anakumbuka chochote kile, ila kitu pekee ambacho alikuwa anakumbuka ni jina la mchumba wake ambaye sasa hivi ni mumewe Ajay. Kwa kawa kila saa anasema tu Ajay, Ajay, yani hakuwa hatulii, anamkumbuka mumewe tu. So ikabidi washikaji ili kumtuliza wakampigia simu Ajay aweze kuzungumza na mkewe ili kumtuliza, ndo baadaye bibie kumbukumbu zikarudi. Kama ingekuwa nyakati hizi huenda labda ungemvideo call mumewe ili aweze kutulia. What a love story. Hivi kama ikitokea mpenzi wako ndo amezimia akarudisha fahamu yake, utakuwa ni wa kwanza kuukumbuka ama tumepigwa? Insights. Unaambiwa Salman Khan na Kajol walikuwa wapigi story kabisa, tena walikuwa wamenuniana kinyama wakati wa kushuti songi la Saajan Gari Hai. Kama uliangalia vizuri wakati wa hili songi, ni kama watu ambao walikuwa wanalazimisha furaha wakati mioyo yao ina majonzi kama JD. Wakati wa kushuti hili songi, story iko hivi. Kwa nini pia watu hao wawili walikuwa wapigi story? Unaambiwa wakati wanajiandaa ili washuti hili songi, alichukua muda mrefu sana Kajol kuweza kujiandaa na kujipamba, mambo ya wanawake haya, ili waweze kushoot. So Salman Khan akawa amemind, akawa anamzungumza sana, mbona anachukua muda mrefu, mimi nachelewa na vitu kama hivyo. So baada ya kumaliza kujiandaa, Kajol aliporudi sehemu ya kushuti akapewa ubuyu na wasichana wa pale kwamba jamaa alikuwa anazungumza vibaya sana kwamba unachelewa sana kwenye kujipamba. Kwa hiyo Kajol akawa amemind, akamchana sana Salman Khan, lakini ilibidi shooting iendelee. Lakini wawili hawakuwa wanapiga story, basi ikabidi tu wa force furaha ili kazi iweze kuendelea. So kama umeipita hii scene, hebu kaicheki vizuri. Angalia sura ya Kajol, angalia sura ya Salman, pale walikuwa wapigi story kabisa kabisa. Lakini kingine pia ni kwenye ile scene ambayo Sharukh Khan ambaye ni Rahul Khanna anaenda kuonana na Anjali ambaye ni Kajol baada ya kupotezana kwa miaka 8. Ile scene ambayo wanakutana pale, ile scene unaambiwa director alifanya vitu fulani ambavyo wenyewe hawakutarajia, kwa sababu walishuti akiwa anawaaminisha kwamba tunafanya mazoezi, wao wakawa wanaamini ndio inashutiwa kweli, na director anasema kwamba ile scene alidhani kama ingekuwa ina ugumu sana wakati wa kushoot, so akamwambia bana, hebu vaeni alafu tuweze kufanya mazoezi. Walipoenda kujiandaa na kufanya mazoezi, yeye akawa ndo anashuti kweli. Kwa ile scene ukiangalia vizuri, yale yalikuwa ni mazoezi wanavyoamini Sharukh Khan na Kajol, wakati sisi tulipata kitu fulani hivi super. Hiyo ndo Kuch Kuch Hota Hai bwana. Insights.
Moja ya sini bora kabisa kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ni ile sini ya mwisho kabisa ya filamu hii, sini ambayo inamuonesha Rahul Khanna ambaye ameenda kuhudhuria harusi ya aliyewahi kuwa mpenzi wake Anjali ambaye anaolewa na Aman Mehra. Ni harusi, lakini harusi ambayo ilikuwa ina majonzi sana kwa sababu jamaa alikuwa anashuhudia ex wake akiolewa na mwanaume mwingine ile hali bado anapendana. Hii sini sio tu ni bora kwenye hii filamu, lakini unaambiwa ni moja ya sini ambazo zina thamani ya juu zaidi katika historia ya filamu za Kihindi. Sini fulani ambayo ina majonzi tamu nzuri sana. Sasa unaambiwa hii sini wakati wewe unaipenda na kuifurahia ni moja ya sini ambayo Sharukh Khan hataki hata kuiona. Yaani haipendi. Kwa sababu gani? Wakati anashuti hii sini na kama dakika 9 dakika 10 hivi, Sharukh Khan ilibidi awe analia muda wote wakati wa kushoot kwa sababu ni majonzi ya kumshuhudia ex wake akiolewa na mtu mwingine, unajua zile. So jamaa alitumia muda wote kulia akiwa na shoot. Ushanifahamu. So hii kitu kilimkata sana kwa sababu wakati anapewa script akaambiwa utalia dakika zote hizi, akaona da hii ni shughuli, ikabidi ajikaze aweze kufanya hivyo hivyo. So ni siri ambayo yeye anasema hapendi hata kuitazama na ilimtesa kinoma wakati wa kushoot. Wakati sisi huku kwetu tunaikubali sana hii scene ambayo iliisha sasa Aman Mehra akamkabidhi mkewe aolewe na jamaa anaitwa Rahul Khanna kwa sababu alihisi kabisa mke wake bado ana hisia na ex wake. Unaweza kufanya hivyo, yani ukaona kabisa kwamba mke wako ambaye unataka umuoe bado ana hisia na ex wake, alafu karuhusu kwenye harusi yako ile ubadilishe yeye ndo amuoe mpenzi wako. Mimi naua mtu sasa sana kabisa. Insights. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media, na mizigo yote umekuwa unaifuatilia, na hili pia kuhusiana na filamu ya Kuch Kuch Hota Hai umekuwa unalitazama. Naamini haya huko unayajua, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha episode ya 8 ya Insights. Mimi naitwa Rahul Khan Panga Panga Junior. Big shout sana kwa wanangu wa EMD Outfit ambao wao wamesema tatizo la nguo tutakuhudumia Rahul kwenye show ya Insight Dam Dam Milele. Wewe pia kama atakupendeza basi nenda pale pande za Mbagala, barabara kwenda BS, ama uwacheki kwenye namba zao ambazo zinapita hapa chini, right? Helma zinapita hapa au hapa? Lakini pia wacheki kwenye Instagram yao wanatumia kama EMD_outfit. Utafahamu vitu vingi sana vya kuhusiana na masuala ya mavazi na watakuhudumia. Kwenye kamera kama kawaida ni Herman pamoja na Nikki. Yeah, photo. Lakini leo naona kibao ambao ametusupport leo, niko na Bite pia nyuma ya kamera, tuko pia na coordinator mpya wa Insights, ndugu yangu kuitwa Stevo, bila kumsahau ni Enoch, right? Ni Enoch, yeah? Enoch, Yunus Bagio, Raufu na wengine, na wewe pia. Umetisha. Insights.